Hapo. Wewe sasa unajifanya bondia eh? Ukikutana na watu kwa barabarani unafanya za kuwapiga eh?
Mbona shinda kukuelewa?
Sasa kama bondia pigana na mimi. Wewe si bondia? Eh?
Sasa mimi nimepiga nani?
Umempiga nani hujui wewe si bondia? Pigana na mimi sasa. Sasa sikiza nikwambie. Unakataa kuchunguza, unafanya kazi za kukurupuka tu. Si ndio? Sinaongea na wewe unielewi au?
Sasa mimi nimempiga nani?
Hujui? Unielewi. Tena sikiza nikwambie. Usije ukanitafutia kesi nikaja kukuua bure. Kaa uchunguze. Sio na kurupuka kurupuka tu.
Mapenzi yanaumiza, wengi wameshalizwa. Mapenzi si miujiza, chunga takuliza. Moyo unampenda pengine, kumbe ana mwingine, na moyo sio mashine, inauma. Moyo unampenda pengine, kumbe ana mwingine, na moyo sio mashine, inauma.
Najua nimekuja.
Jogoo la Jiji,
Lakini masuala kudokonyana dokonyana hiyo sio kupigana pigana, hiyo haileti maana. Yaani hiyo sio michongo kabisa yani. Inatupaswa tuanze kumtafuta. Tunamtafutaje? Tunapeana majukumu kati yangu mimi na nyinyi. Sisi tumeelewana? Yaani hivyo vijiji vya mbali vyote hivyo hivyo niacheni mwenyewe. Yaani hivyo mimi navimudu na viweza, yani huko mimi ndo nitaanza kumsakanyia huko. Lakini nyinyi wawili humu ndani ndo muhangaike nyinyi. Sisi tumeelewana?
Mimi nimekuelewa vizuri mama. Lakini niseme kwamba kwanza nashukuru sana. Lakini pia niseme kama nilivyosema mwanzo, ujio wako ni fursa kwa upande wetu. Nachokuomba tu shemeji, jitahidi basi tumpate mwanetu,
Mbona mbio mbio kiasi? Una shida gani?
Yaani kitu ambacho nilichokutana nacho kwa nyumbani ni kitu cha kutisha. Nimefunga mlango wangu vizuri tu. Ushanielewa, na funguo nimetia mfukoni. Lakini narudi katika mihangaiko yangu, nataka nifungue mlango tu. Nakuta mtu anagonga kwa ndani. Madam mimi mlango tayari nilishafunga. Nakutana na mtu wa ajabu.
Na mtu wa ajabu.
Ndio.
Huyo mtu yupo vipi?
Yaani nimekutana na mtoto. Yaani mtoto mweusi kavaa chini kama wewe ulivyovaa chini. Ushanielewa sijui.
Jogoo la Jiji,
Hivi unadhani mimi nakuogopa? Mimi sikuogopi, ila nilikuwa nakuheshimu tu. Wewe mtoto wa kike huwezi kupigana na mimi. Mpuuzi wewe. Sasa ukirudia tena michezo kunipiga piga nitakuonyesha. Kundo kanipiga. Kwa sasa hivi unadiriki kunipiga. Ama kweli maiti na nguvu. Wewe unaweza kupigana na mimi kweli wewe? Nilikuamulia kabisa nipigane na wewe, unaweza kunipiga wewe? Ila poa, utafika tu mwisho wako.
kwa sababu sisi kama wazazi tunapitia wakati mgumu, tuna maumivu, tunaumia kwa kumpoteza mtoto wetu. Unajua katika maisha yetu sisi faraja yetu kubwa ni mtoto, na yupo mmoja tu kama dawa. Alivyopotea tuna maumivu makubwa, na ndio maana mpaka unakuta katika hali ambayo umekuja mwanzo na ukaikuta. Tunaomba sana utusaidie.
Kaka, mimi nahitaji msaada wako.
Yaani sister usijali. Yaani mimi ndo nimefika hapa. Yaani mimi ndo nimetua mazima. Sisi tumesomana. Yaani michongo yote niacheni mimi yani. Sisi tumeelewana? Ududu.
Ududu.
Sema udude, ududu.
Udude.
Imeisha hiyo. Cheni mimi. Wewe.
Jogoo la Jiji.
Hapa nilipo sielewi kwa. Yaani anahitaji nini kutoka kwangu? Yaani ndio.
Wewe umekutana na mtoto ndani mwako.
Ndani mwangu mimi mlango nimefunga lakini nimemkuta ndani. Naomba unisaidie.
Ah, sasa subiri. Ile ishakuwa tatizo. Subiri nichukue vifaa vyangu ili nijue jinsi gani ya kufanya.
Mbona umekuja mwili wako kukwangu kwa?
Jogoo la Jiji,
Sinakuuliza wewe, kuku wangu yupo wapi?
Dada, naomba nisikilize.
Nakusikiliza nini? Ungetaka kusikilizana na mimi ungekuja wewe na kuku wangu. Ila nakushangaa umekuja wewe na kiwiliwili chako na kitambaa chako cheusi kabi mkola. Una shida ni nini?
Mimi nimeona bora nirudi nichukue hela nyingine nikanunue kuku mwingine ili nifidie pale.
Hey! Wewe unahisi katika kuku wote hapa wanasamani wa yule kuku? Tambua yule ni kuchi. Unajua nimemtoa wapi mimi? Eh? Na kuku wangapi humu ndani? Na kuku wengi. Namaanisha namtaka kuku wangu. Shunu wewe sio muelewa kumbe? Eh? Kwa hiyo mdogo wangu sasa hivi una wanaume uko nje, una uwezo wa kutafuta hela na kununulia kuku mwingine.
Hapana.
Umeanza umalaya? Ushaanza kuwa na vinaume vinakupa hela, unanipa jeuri kabisa kwamba naweza nikaenda kununua. Yaani unasema kabisa naweza nikaenda kununua kuku mwingine nikakuletea, si ndio? Unaanza kunizoea?
Di! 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 Toka nje mpumbavu wewe. Wewe usijifanya bingwa kuchukua haki za watu. Kwa hiyo unajifungia ndani unanikimbia? Toka nje nikuonyeshe kama mimi ni nani mpuzi wewe. Wewe usijifanya mwamba. Unajifungia nini sasa? Toka nje. Di! Yaani nakwambiaje? Yaani ukitoka nje ama zako ama zangu lazima nikuonyeshe mpumbavu wewe. Toka tuonyeshane kama wewe kweli kidume.
Mjomba, mimi wacha kwanza nikusifu kwa sababu ni hodari katika kupambana, kuipambania riziki. Kiukweli mjomba, unapambana sana na ndio maana nakugea sifa hii. Lakini mjomba, kuna jambo moja ambalo wewe unalisahau. Unasahau kama hii dunia kuna watu wabaya, na mama yako alinikabidhi mimi wewe nikuangalie, nikulinde kwenye heri, kwenye shari. Nadhani unaelewa mjomba.
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo lengo langu nataka nikulinde kuanzia wewe na familia yako, asije akatokea mtu wowote akaja akakusumbua. Kwanza inabidi ujivunie kuwa na mjomba kama mimi, kwa sababu mjomba wako sisumbuliwi na chochote kilichokuwa ardhini au angani, iwe baharini, iwe nchi kavu, huo upepo, hata iwe radi, kwangu mimi inadumu.
Niangalie, msogee hapa. Unahisi una uwezo wa kununua kuku mwingine? Eh? Hamna kuku yoyote anaweza kumfidia yule kuku. Umesikia? Shunu, nitakufanya ulie kichina wewe. Si unanielewa? Utalia kichina wewe. Na uwezo huo ninao. Alafu usisahau wasicheki na wowote mimi. Sawa? Unataka nionekanaje mimi? Usinifanye nikaongea vitu ambavyo havipo mimi wewe. Toka kalete kuku wangu mimi. Haraka! Sasa hivi nitakufanya ucheke kichina mimi wewe.
jogoo, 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 jogoo la Jiji.
Yaani hata uende ufanye janja janja yoyote unibadilishie kuku. Yule kuku namjua na ana alama yake nayojua mimi peke yangu. Hakuna mtu yote anayejua alama yule kuku. Pumbavu.
Mpuzi wewe. Nitakuja nikuue wewe mbwa wewe. Wewe hutaki kutoka, si ndio? Nifanye maamuzi yangu. Nakuja kuvunja huo mlango. Di! Sana kwambiaje? Kama ubaya ubaya. Lazima nikuonyeshe. Sasa nakwenda nyumbani, dakika 2 hazifiki. Narudi hapa hapa na vilago vyangu. Tunalala hapo hapo. Mpuzi wewe.
Vipi tena shoga yangu?
Mbona kama hivi?
Shoga yangu acha tu. Hivyo ule mpango wote tuliopanga pale ule, nikamfuata dada yangu nikamwambie tafute kuku mwingine. Dada hataki.
Kataa.
Ndiyo shoga yangu.
He? Kivipi tena? Mbona mpango wote ulikuwa tu upo vizuri?
Na mbaya zaidi anasema kuku wake amweka alama.
Alama? Sasa jamani, kuku anawekwa alama? Basi dada yako atakuwa ni mchawi, sio bure.
Mchawi?
We kuku mweke alama, hilo swali linaingia akilini. Mi bado hujaniambia.
Lakini sijui.
Sasa kwa shoga yangu hapo na ushauri gani mpaka dakika hii?
Hivyo hapa shoga yangu nilikuwa nawaza hapa huu mji kusema niondoke.
Sasa hapo shoga yangu anataka kwenda wapi?
Jogoo la Jiji, ah, jogoo la Jiji, jogoo, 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 jogoo la Jiji.
Na ndio maana nataka uwe kama mimi, usipate tabu yoyote. Hata nyenyere akikuona njiani akupitie mbali.
Mjomba, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa kwa umakini sana. Nini ambacho unachokimaanisha. Lakini mjomba, mimi nakumbuka kitu kimoja. Wewe unaitwa panda. Yaani njia ya panda. Sio kwamba kupanda mmea, hapana. Yaani wewe ni njia ya panda. Sasa kukufuata wewe au kufuata upande mwingine. Kwa mimi nilichokiona nifuate upande mwingine na nisikufuate wewe. Na upande huu mwingine ambapo ndio yupo Mwenyezi Mungu. Maana yeye ndio aliumba dunia na vyote vilivyopo. Akaumba usiku na mchana. Kisha yeye ndo akajua wewe utaishi kwa misingi ipi na lini utakufa na lini utazaliwa. Sijui umenielewa vizuri mjomba. Yeye katika maisha yangu mimi na familia yangu ndio kinga pekee. Sijui umenielewa vizuri. Na kama mjomba wangu umeniita kwa niaba ya jambo hili, mimi nashukuru. Asante mjomba wangu.
Hapa si kwenu hapa.
Ndio penyewe kwetu hapa. Sasa inakuwaje tunakuja kutokea hapa?
Hata siamini, sijai kuona mimi.
Sisi tulipitia kule. Inakuwaje tunakuja kutokea hapa hapa?
Shoga yangu lakini sio bure.
Jamani, mbona mauzauza?
Tunafanyaje?
Tunafanyaje nini? Njia zipo nyingi, tunapitia hata kule.
Sawa bora.
Tuondoke. Shoga yangu wewe ngoja kwanza. Mimi mwenzako hapa mpaka sasa hivi hata sielewi. Yaani na hakika kabisa bibi yangu ni maeneo haya haya, lakini mpaka sasa hivi hata moja sina.
Kwani hujawahi kuja?
Unaongea nini masuala ya kuja? Yaani mimi huku nimekuja mara nyingi tu, tena mara nyingi sana. Lakini yaani hapa hata sielewi. Nakumbuka kumbukumbu yangu ni maeneo haya.
Kwa hiyo nafanyaje?
Labda tuende tukaulize.
Basi sawa.